Kuishi kwangu hivyo, kuna siku ndakuwa kiongozi mkubwa, nyie nitawanyonga hadharani, ndio itakuwa first gaidi, wataniita gaidi, majina yote wataniita mimi. Nitawanyonga hadharani, hadharani. TV ya taifa inaonyeshwa live, hata wako mikoani wote waweze kuona, bila si nyie, si watoto wenu majangili, si wake zenu. Nawaambieni ukweli, mimi nina roho nzuri, lakini nina roho ngumu sana ya kishetani. Tunapenda taifa bwana. Nyie mnakuja mnachukua TRA, mnakuja mpaka kwenye mitandao, lipeni kodi. Matajiri wako hapo, mabilionea wako hapo mikononi mwenu, halafu mnakuja kusumbua hawa ambao wanajitafuta, wanauza mitumba yao kwenye nani mitandaoni, eti tutawafuata huko.
Amkeni, kumekucha. Na sasa hivi tunataka tulete mwanadada ambaye anajulikana kama Rachel Dangwa, ambaye pia Rachel Dangwa ni msanii wa pale Tanzania na pia ni kama mwanaharakati vile. Na Rachel Dangwa yuko side ya Japan, kulingana na venye anakuanga anaambia sisi, na kwenye mitandao anasema yeye anaishi Japan, na ni kweli ukimuona pale unaona akiwa na Wajapani kule Japan. Sasa Rachel Dangwa amekuwa akitrend sana sana nchini Kenya, na Wakenya wamekuwa wakimrefer wakisema yeye ni Gen Z, na wamefurahishwa sana na kitendo chake cha kukua anaweza kutokea kwa ushujaa na ni mwanamke na aweze kumconfront rais wa Tanzania. So hiyo ni kitu moja ambayo imefurahisha Wakenya zaidi na zaidi, na kama mnavyojua Wakenya sio watu wa kulala, ni watu wa kuamka. Kama ni kukosoa wanakosoa kweli. So watu wameweza kuchangamka sana hapa nchini Kenya wakimfollow zaidi kwenye platform zake, wakisema Rachel Dangwa ni yeye pekee anaweza kutetea watu na wananchi wa pale Tanzania. Lakini swali ni wanaume wa Tanzania wako wapi? Maanake tunawaona wanadada vile ndio wanachangamsha sana, kama Mange Kimambi anachangamsha sana, anatetea haki sana. Haya, Rachel Dangwa anatetea, tuseme Mange Kimambi amekuwa akitetea from back within, lakini Rachel Dangwa amekuja kwa kasi na kwa moto. Though tofauti ya Mange Kimambi kidogo, Rachel ako na matusi kali na anaitoa, lakini akiongea kwenye live zake anaweza kusema yeye sio mbaya, hana matusi sana, lakini kitu ambacho anasababisha akuwe muhuni ama akuwe na ujasiri zaidi ni kukua watu wanatekwa, hawataki utekaji Tanzania, hawataki utawala mbovu na hawataki familia moja yenye inataka kuchukua na kutawala nchini Tanzania. So Rachel Dangwa amekuwa akitokelezea sana, na hapa nchini Kenya wamekuwa akimsupport yeye zaidi na zaidi, wakisema anatetea maslahi ya Watanzania. Manake kuna Watanzania anasema wako kule, anawaambia waamke. Na ukiangalia wanaume, kati ya wanaume wengi wa Tanzania wanaogopa kujitokeza, except wale wakubwa, wale wako na cheo. Na ule mwenye anajaribu kujitokeza kidogo kidogo, unasikia amepotezwa na watu wasiojulikana. So kuna swali moja ama kitu moja Rachel aliweza kusema, kuna msanii pale nchini Tanzania aliweza kutekwa na hajapatikana. Alitoa wimbo fulani ya sijui ni ya reform ama ni nini ni nini, so ikakuwa imeleta mambo mingi pale nchini Tanzania zaidi na zaidi. Na hapo Rachel amekuwa akitokea kupiga nduru kila siku. Na kama hujamfahamu, ukienda kama kwenye live zake zenye ni za live, si semi zile videos ambazo anaziupload kwenye TikTok, Kuna zile wakati anakwenda live, utamuona pale, utamwangalia uone kuna vitu anazisema ambazo ziko na point zaidi, na pia ukiangalia vitu anazisema utaona enyewe hata kama ni wewe unafaa ukuwe na hasira kwenye roho. Kwa nini? Kuna watu kama kuna, wacha nikupe mfano mmoja kama hapa nchini Kenya. Kuna watu wamekuwa wakitekwa, tunatokelezea wengi, na unapata tukitokelezea vile vile unapata yule mtu anaweza kuachiwa. So kitu ambacho inafanyikanga mostly kama watu waongei, unajipata nchi inaingia kwenye matope, kwenye matope kila siku na siku, na hakuna mtu kwenye hii dunia yuko perfect. Rais Samia Hassan hayuko perfect, Gwajima hayuko perfect, Polepole hayuko perfect, Tundu Lissu hayuko perfect, even Rachel Dangwa, Mange Kimambi hawako perfect. So ina maana gani? Lazima ukubali kufanyiwa correction kama umekosea, ama upewe uambiwe kitu ujirekebishe wewe mwenyewe. So Rachel Dangwa hapa nchini Kenya, mimi nakuja kuwapa habari kuambia amesapotiwa. Maanake wamekuwa wakisema yeye ni Gen Z, kama wale tuliona wanafanya maandamano, wanasema wengine wanamrefer kama Mkenya, hawasemi yeye ni Mtanzania, though yeye ni Mtanzania kamili na anang'ang'ana sana, anajitahidi sana kutetea Watanzania, lakini watu wanauliza vijana wa Tanzania wako wapi? Manake madem ama warembo ndio wanapiga kelele sana sana sana. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza wako wapi vijana? Wanaogopa kutekwa ama ni nini wanaogopa? Though Rachel pia kuna watu ambao wanajitokeza wanaharakati kama yeye, lakini unapata wanamwambia Rachel tulia, hata kama sukari imepanda juu. So ushauri Rachel anapata kwa watu wengi, na pia anazidi kujirekebisha yeye kivyake, na pia msimamo wake ni ule ule, anasema atazidi kutetea Watanzania as long as Watanzania wanatekwa, yeye atakuwa hapo akiwatetea na atakuwa hapo. Na kuna point zingine amekuwa akisema akaweza kukuwa kiongozi, anaweza kumnyonga Rais Samia hadharani na anaweza akamnyonga Jakaya Kikwete. So Rachel ana vituko na drama nyingi. Vitu ni mingi, lakini kwa sasa Watanzania wakuwe na amani, tukuwe na amani kila kitu, na mtu akirekebishwa arekebike, mtu akiambiwa hapa sio sawa akwende sawa, ndio tuende na Tanzania ambayo ilikuwa ni ya enzi ya Nyerere. So hiyo ni kitu ambayo itakuwa sawa na Watanzania ama Waswahili hatuwajui kwa vituko na vita mingi. So tuna hope Tanzania itakuwa na amani zaidi, na pia Rachel Dangwa apate amani yake, ndio asizidi kukua akichemka sana pale kwa wale wa Tanzania. So na Tundu Lissu pia aweze kuachiwa, ndio nchi iwe iko sawa, na sisi wote tunamrespect sana Rais Samia Suluhu Hassan, na tuna respect uwezo wake, tuna respect wa Tanzania kwa jumla, kila mtu. Na pia kitu ambayo tunaweza support ni watu wakae na amani from Kenya, Uganda na Tanzania. Watu tukae na amani, tusitekane jamani, ndio upate maisha inakwenda sawa. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.